Jaakum fasiqun, hakusema bihabari. Taarifa inaweza kuwa nyepesi nyepesi, hatushughuliki nayo, lakini ikishakuwa nzito, fatabayanu, kabla ya kuipokea vizuri na kuisambaza, kagueni taarifa nzito hiyo, sio ya kawaida. Kuja mtu anakwambia Messi kafa, tulia kwanza, Messi gani? Labda Messi wa Kibiti. Inawezekana Kibiti kuna mtu anacheza mpira huko akaitwa naye Messi. Waona kwenye gazeti tu Mufti kafa, unaanza kutangaza jamani, Mufti inna lillahi. Mufti gani? Inawezekana kuna mwingine Mufti ndio jina lake kapewa na babake. Takutulia mufti wetu. Injaakum fasiqun binaba'in, naba toka amma yatasaalun, anin naba'il azim, anin naba laysa anil khabar. Ala amma yatasaaluna. Idhan waji'tuka min saba'in qiraa, waji'tuka min saba' bisukun qiraa, waji'tuka min sab'a qiraa, thalathu qiraat. Waji'tuka min saba'in, waji'tuka min sab'a, waji'tuka min saba. Zote soma Omar. Na nimekuletea mzee Suleimani. Anasema nani maneno haya? Hudhud. Min sab'a. Hapo hapo tumeifanya hiyo saba kuwa ni ismu kabila. Tulipoifanya kuwa ismu kabila inakuwa mamnuu min asarfi. Sawa sawa, eh? Lakini kama utaifanya kuwa ni ismu hai, ni jina la mtaa, utaifanya kwamba hiyo ni munsarif. Ndio utasema wajiituka min saba'in, ismu hai. Na nimekuletea kutoka katika mji wa Saba nini? Binaba, sio bikhabar, binaba'in adhim, yaqin, taarifa nzito kweli kweli, tena sio nzito tu, yaqin, ya hakika. Saba ni eneo katika maeneo ndani ya nchi ya Yaman. Katika nchi gani? Yaman. Kuna eneo linaitwa nini? Saba. Na hiyo Saba asili yake, asili ya Saba ni kabila la Wahimyar. Tunaelewana sio? Saba ni mji katika miji ya wapi? Yaman. Na wenyewe ni kabila gani? Wahimyar. Ndio wale wanaotumia kila kwenye al wanatumia mimu. Kila kwenye al wanatumia nini? Mimu. Ni wasaba Wahimyar. Laisa minal birri amsiyamu fi safar. Badala ya kusema laisa minal birri asiyam, wao wanaondoa, wanatumia mimu. Laisa minal birri amsiyamu fi safar. Ukisema almu'minun nyinyi, wao wanasemaje? Ammu'minun. Almuslimun, wao wanasemaje? Ammuslimun. Wahimyar pale Yaman ndio lugha yao. Sasa Wahimyar ndio wakazi wa eneo hilo la Saba kule Yaman, na kiasili yake Saba ni jina la babu yao muasisi wa kabila na eneo hilo, jina la mtu akiitwa jina lake Sabau ibnu Yakhshuba ibnu Ya'ruba ibni Qahtan. Muasisi huyo ni Saba ibnu Yakhshuba ibni Ya'ruba ibni Qahtan, ndio huyo. Anaposema Saba pakapewa kijiji, asili yake ni mtu huyo. Yapo maeneo hayo, usikia mahala kuna mahala panaitwa Bakhresa, kuna mahala panaitwa Chatembo. Si majina ya watu haya. Chatembo mtu japokuwa ni lakab, alikuwa mzee wa mtungi.
Unataka uitwe nini? Na wewe ndio shughuli yako hiyo. Yupo mtu huko alikuwa anaitwa Ushuzi, sababu yeye muda wote kujamba tu. Watu wakamwita falaqabuhu bil ushuzi. Kuna watu wengine wanajinadi na kujisifu kwa mambo ya ovyo, basi watu wanampachika jina linalofanana na jambo lake. Sasa huyu ni mtu ndiye muasisi wa eneo hilo, ndio muasisi wa kabila hilo, Saba ibnu Yakhshuba ibni Yaaruba ibni man Qahtan. Kaacha asili hapo. Wajituka min sabain, na nimekuletea Mtume Suleiman, anasema Hudhud, kutoka katika mji wa Saba, binabai yaqin, nimekuletea nini? Taarifa. Hiyo ba uachana nayo, imekuja kufanya kazi ya taadia tu hapo. Kutoka kusema nimekuja kusema nimeleta, kwa sababu hiyo ba ndio imebadilisha maneno kutoka kuja na nini nimeleta, hiyo ba hapo. Kama unavyosema jaa, amekuja. Tulipotia ba jaa bidini, sio amekuja na dini, ameleta, kwa sababu ya hiyo ba hapo. Jaa bidini lislami, ameleta dini kwa sababu ya ba. Sasa Nabii Suleiman baada ya kuambiwa na Hudhud na taarifa nzito tena ya kweli tupu, Nabii Suleiman kakaa sawa sawa, anamsikiliza Hudhud ampe, we mwana umeleta nini? Maana unaweza ukasema we kweli, kumbe kibomu. Sasa Mtume Suleiman anataka kujua hiyo taarifa ambayo nzito na ya kweli ipi. Anasema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum. Doti ya kwanza ya Hudhud anamwambia nani? Inni wajadtu mra'atan. Ajabu. Wewe unashangaa Tanzania kuongozwa na Mama Samia. Imeanza wakati wa Nabii Suleiman. Sikilize Hudhud. Inni raaitu imra'atan, hakika mimi huko nilikokuwa nimeenda kumuona mwanamke tamlikuhum, ay tamliku ahlaha, anamiliki nani? Wale wakazi wa pale, yani wale wananchi, anawamiliki yeye, yani yeye ndio kiongozi. Aongozi dini yule, usijadili habari ya dini. Kuongoza dini jambo mbali na kuongoza siasa vitu mbali. Usianze kutafuta aya na hadithi unajadili kuongoza Tanzania mwanamke, kwani dini? Haongozi dini, anaongoza nchi, na nchi yenyewe haina dini. Ingekuwa nchi yenye dini tungesema mama kaa pembeni, si jambo lako hizi habari za dini, katafute kazi ya kufanya. Tungemwambia mama kaa pembeni, katafute la kufanya, pumzika na mumeo, mshughulikie. Anataka futari, anataka daku, anataka kadhalika. Lakini hii siasa sio dini. Acheni udarueshi. A'ti kulla dhi haqqin. Manake wakati mwingine watu wanaleta udarueshi. Salman al-Farisi alipokwenda kwa ndugu yake ambao waliunganishwa udugu na Bwana Mtume Muhammad, ndugu yake alikuwa nani? Abu Darda. Abu Darda alikuwa ana udarueshi. Yeye kila siku kufunga tu. Funga gani unafunga kila siku wewe? Ikifika usiku kila siku yeye, yani mchana kufunga, usiku kukesha. Lakini ana mke, mtoto wake. Fika analala pale usiku, anamkaribisha kitandani, mara dakika mbili anamkuta ananyanyuka. Salman al-Farisi anamwambia, bwana wapi tena? Mbona mapema? Ah, kwenye kiamu lale, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nenda kwa mkeo, alafu nitakugongea. Na mambo yale. Manake alipofika Salman al-Farisi alimuona mke wa sahaba mwenziwe Abu Darda mutabadhilatan, kwa lugha za kwetu yuko nyaku nyaku, rafu rafu, mwanamke apendezi na nini. Wewe vipi shemeji, vipi mbona sikuelewi shemeji, upendezi? Akamwambia akhuka Abu Darda, kwani mimi Si huyo mshikaji wako Abu Darda, la hajata li, la hajata lahu li, ana shida na mimi. Kwa hata kama nitanuka yeye jionea sawa tu. Si ana mpango wa kulala na mimi. Sasa ufika usiku ngoja mimi nitamshughulikia, niachie mimi hilo. Cool down. Kufika usiku amaliza kuswali isha, ampiga msosi na nini, ameongea ongea, fika wakati wa kulala. Abu Darda radhiyallahu anhu anamkaribisha Salman al-Farisi kitandani. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu anapokea kitanda, anamwona mtu anatoka na birika. Oya oya, vipi? Wapi tena? Saa 3 muda wa kulala, ukaongee na mkeo na birika lako, nenda wapi? Kiamu laili, ngoja leta hilo birika, weka. Nitakuamsha. Ingia chumbani kweli, nitakugongea. Ndio Uislamu. Unafunga kila siku ili iwe nini? Unakesha kila siku ili iwe nini? Akienda akalala, kisha akamgongea, akamwambia oya, sasa tayari kaoge. Njoo sasa tuswali. Ndio maana yake si nini? Inna li'ainika alayka haqqan wa inna lijasadika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin. Ndio Uislamu. Macho yako yana haki zake, yakikulazimisha yanataka kulala, yape haki zake, yafanye nini? Utakufa mapema. Unayelazimisha macho yanataka kulala, wewe unang'ang'ania kukesha. Inna lijasadika alayka haqqa, na mwili wako nao una haki zake. Mwili ukichoka unahitaji ufanye nini? Acha kuendekeza njaa, mchana kazi, usiku overtime ya nini? Waja'alna naumakum subata. Mchana lungu, usiku lungu na tochi. Njaa gani hizo? Pumzika. Fanya kazi mchana, usiku ulale. Fanya kazi usiku, mchana. Wa inna lizaujika alaika, na hakika yuna mkeo pia kwako haki zake. Mke naye ana haki, akitaka mpe. Faati kulla dhi haqqin haqqa. Sasa wewe unataka kuchanganya mambo ya kisiasa za kidunia. Walana daula ghaira islamia, dola yetu serikali sio ya Kiislamu. Unataka kuleta udarueshi, sijui kwa nini yule spika bunge mwanamke shekhe. Mwache, ana makinda. Sijui yule mwingine mwana gani yule. Tulia. Unaona? Na waache tu hii dunia. Hakuna aya wala hadithi kule, isipokuwa mtu atasema kwa sababu yeye ana dini atataja, lakini serikali yenyewe. Na ndio ingekuwa tuna dini isingekuwa kuna ndoa za bomani katika nchi hii. Ni ishara kwamba nchi haina nini. Ingekuwa tuna dini isingekuwa sijui mtu akikaa na mwanamke miezi mitatu sijui sita anaambiwa sawa na mkewe. Unakaa naye tu sawa na mkeo? Ala. Dalili kwamba nchi haina nini. Wewe unataka kuleta habari ya dini, si unakosea? Na ndio maana mtu mwingine anakufa na alikuwa anafanya dawa na anapata madhambi. Unaweza ukafanya dawa ukafa katika dawa na unapata dhambi. Wewe unaenda kutoa mawaidha kwenye baa, msikiti ukuona. Kutoa mawaidha kwenye baa shekhe. Kwenye baa kuna baa watakunyuka na dhambi unapata, akili una. Ndio, akili una. Watu washapiga vitu vyao. Yamemkuta mtume nani, Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati wa utawala wake Sayyiduna Umar, watu wamejificha nje ya mji wanapiga vitu huko huko juu huko Kitunda sijui wapi, watu wanakula gongo. Sayyidina Umar akaenda usiku kwa usiku na jeshi lake akaparamia ukuta. Watu wanapiga vitu. Kiza kimeingia moja moja mbili mbili tatu hivyo, watu wanayumba. Lete wewe. Una mambo gani? Umari kaparamia, jamaa yuko kule anamuona, akamwambia makana jina biwahidin wajitana bisalasi la tubaliha. Jamaa yuko matingasi, Umari yuko juu ya ukuta. Wafitiyatin wali'u fi rahati fantabadhu lahum makanan wajaddu ta'atiyaha dhaharta haitahum lamma alimta bihim wal-laylu mu'takiru al-arjaa sajiha qalu makanak Jina biwahidin wa ji'tana bithalathin la tubaliha wasta'dhini nnasa an tughshiya buyutahum wala talimma bidarin au tuhiyaha wala tajassasu fahadhi alayu qad nazalat walam tadhkur nawahiyaha. Umari alitoka juu ya ukuta taratibu kama mtu unavyoanguka kwenye kitanda bila kelele, anapangusa nyayo, anasepa. Mlevi katoa mistari, alikosea. Wanaita udarueshi mawaidha kwenye baa. Wafitiyatin wa uruba hiyo airuba fitiyati, huenda kuna vijana fulani wali ufiraha, wamebobea, wamezama katika starehe zao, tena wajaddu taatiha, walijitahidi kujificha ficha huko kwenye starehe zao. Safahata araahum fiha, dhaharta haitahum lamma alimta bihim, uliparamia ukuta wao pindi pale ulipogundua wapo ndani humo. Dhaharta haitahum lamma alimta bihim wallailu mu'takiru larjaa sajia, hali ya kuwa usiku umekunjua nguzo zake na turubai lake la usiku. Safata araahum fiha, ukaanza kuwashambulia na kuwafedhehesha hali wakiwa wamo ndani humo. Fama labithu an wassauka tasfiya, hawakusubiri wakuache uendelee kuwatukana. Qalu makana, kwambia mzee Omari, tulia kwanza hapo ulipo, ngoja kwanza mzee Omari, subiri, si kweli tunalewa. Jiina biwahidin, sisi tumefanya kosa moja. Wajiitana bithalathin la tubalia, wewe umetufanyia makosa matatu afu yako yote matatu hukumaindi umemaindili tusi moja. Mlevi akaanza kutoa mistari. La kwanza, wasta'dhini nnasa an tughshiya buyuta, piga hodi kwenye nyumba za watu usije ukaona aibu za nyumba zao. Wewe aya hii hujaiona ya kupiga hodi? Wala talimma bidarin au tuhiyaha, na usiingie nyumba yote au bimaana hata hiyo mpaka kwanza utoe salamu. Wewe mbona hujatoa salamu? La pili hilo. Wala tajassasu, musipekuane pekuane. La tatu hilo. Wewe unatupekua pekua. Fahadhil ayu, haya yote aya kad nazalat, zimeteremka aya yote matatu aya zimeteremka. Wala mtadhkur nawai, Omari ukukumbuka makatazo ya matatu, umekumbuka la kulewa tu. Maana yake ana kila kitu katimia kwenye utawala na kwenye dunia. Nimemuona mwanamke ndiye anayewatawala wao uko Saba, tena amejaaliwa kupewa kila kitu. Hiyo mimi hapo zaida alifadati taakid wa utiyati kulla shay'in, ilikuwa hivyo. Naibu fa'il anakuwa ni dhamiri hiya, alafu hiyo kulla inakuwa mafuulu hapo ilipo. Wa utiyati kulla shay'in, akatia mini hapo liifadati taakid, wa utiyat taakid, amepewa kila kitu, kila kitu. Mfalme ni nani huko? Mwanamke. Akaongeza, na hii katika balagha tunaita ni kasr, na tarika yake ni dhikrul khasi ba'da al-am. Manake wa utiyat min kulli shay litosha, lakini akafanya kasri hapo, dhikrul khasi ba'da al-am, kama unavyosema tanazzalu malaikatu, usiku huo wanateremka malaika wote, alafu inakuja nini? Dhikrul khasi ba'da al-am nini? Waruhu fiha, na Jibrilu ndani. Kwani Jibrilu mtu? Manake wanateremka malaika wote na Jibrilu ndani. Jibrilu nani? Ala, kasri hiyo. Walahu arshun adhim, tena ana kiti ama kitanda cha kifalme bab kubwa cha ajabu. Sio kilikuwa kina matairi, sio kilikuwaje? Wallahi, twende tutasoma habari zake, tamtaja kidogo hapa Mungu. Balqis, huyu mfalme alikuwa jina lake anaitwa Balqis. Balqis bintu Sharahil ibn Malik ibn Rayyan, ndio jina lake. Balqis bintu Sharahil ibn Maliki ibn Rayyan. Mwanamke huyo jina lake Balqis, mfalme wa Saba pale Yaman.
Balqisu binti Sharahila ibni Maliki ibni man Rayyan. Walahu arshun adhim, na yuna mama huyo kiti cha enzi. Unajua rais ana kiti chake maalum, ile ndio arshi yake. Walahu arshun adhim, walaha walaha arshun adhim. Hiyo ni taarifa ya kwanza, maanake alimwambia Mtume Suleimani, Hudhud, jiituka min sabain binabain yaqin, si ndio hivyo eh? Sasa anaanza kumpa taarifa nzito aliyoikuta. Ya kwanza, mfalme wa huko ni nani? Alafu sio fula fula, ana kila kitu, tajiri mintatia. Alafu wewe si ndio mtume mzee Suleimani, na wewe si mfalme? Manake Mtume Suleimani kama baba yake alikuwa nani? Mtume, na pia alikuwa nani? Mfalme. Anaambia we ikulu yako cha mtoto, habari kwa huyo mwanamke huko, walaha arshun adhim. Anaendelea, wajadtuha wa qaumaha, lakini sasa nilimuona mama yule na watu wake, raia zake. Wajadtuha wa qaumaha, nilimuona mwanamke yule na raia zake, yasjuduna lishamsi min dunillah, kana kwamba kafanya uchawa. Anamwambia Mtume Suleiman, kuna haja ya kufanya maarifa kule, dini ifike. Wajadtuha wa qaumaha, nilimkuta mwana mama yule, jina lake nani? Balqis bintu Sharahil ibni Rayyan. Nilimkuta yeye wa qaumaha na wafuasi wake, yasjuduna lishamsi min dhikri alba'dhi wa iradati alkull. Sio kwa maana sijida tu, wanaabudia jua. Nimewakuta wakiabudia nini? Min dunillah, kinyume cha Allah. Na tulipata kusema kule mwanzo, fakullu ilahin ghayruhu fahuwa batilun wa in qala ba'du nnasi dhaka wasammahu. Kama kuna mahala kuna Mungu anaitwa Mungu, lakini ghairo, kinyume cha Mungu Allah, usipate tabu, fahuwa batilun. Kama Mungu mwenyewe sio Allah, Mungu huyo batil, feki. Wa in qala ba'dhu nnas, hata kama watasema hivyo baadhi ya watu, wasamahu, kwa makusudi wakaamua kumwita Mungu, wanadonyoa donyoa na nini, sanamu umemtengeneza mwenyewe. Kama kisa cha Sayyiduna Umar amal jadbi, mwaka wa ukame, alitengeneza Mungu wani, Mungu watende, njaa imeingia, akavumilia, akashindwa, mara kaenda kutoa pua ya Mungu kala, mara akachukua meno ya Mungu kala. Maanake Mungu wenyewe si watende, analiwa na Mungu analiwa. Marehemu Sheikh, mwalimu wangu, mzee wangu Sheikh Ali bin Abi Bakar alikuwa anasema aljahiluna matu qabla mautihim wa in kanu ahya, mambumbumbu wamekufa kabla Israeli hawajakuja kutoa roho zao, japokuwa mnaona wanatembea, wamekufa hao. Unakula unaabudia Mungu anaeliwa. Shekhe kamaliza kila kitu mpaka tumbo la Mungu. Sasa sijui yule Mungu Sayyidina Umar alimtengeneza Mungu mudhakari, sio alikuwa muannathi? Maana kama itakavyokuwa, maana alikula mpaka visivyoliwa. Sasa utatengeneza Mungu ana makalio, wal iyadhu billah, sikufurui. Alafu unakula makalio ya Mungu. Shekhe, ukafiri sumu. Ukafiri sumu kubwa. Ukiwa na jirani yako, muombee dua. Muombee dua Mungu amuongoze njia. Nilisema juzi hapa, hakuna kitu raha kama vile kuwa na Mungu wa kweli. Ni raha kweli kweli, una uhakika na Mungu wako.
Mungu katengenezwa kwa udongo, kapachikwa kwenye kanisa pale papo, wewe unakwenda unamwabudia. Wametengeneza watu. Mungu atengenezwa na mtu, anachongwa. Ndio hawa watu wa saba wa mfalme Balqis bintu Sharahil. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna shamsa min dunillah. Nilimuona mama yule mfalme, lakini na raia zake wote wanaabudia jua kinyume cha Allah. Tena wazayyana lahumu shaitanu a'malahum, shaitani amewanogeshea mambo yao haya, wenyewe wanaona they are right, wanaona wako sawa sawa. Shaitani kati ya rangi wanachokifanya, kanzu nyeusi unaona nyeupe, si mapenzi. Na wenyewe wanasema hubbuka shay'i yu'mika wa yusim, kitu ukikipenda bwana kinakufanya uwe kipofu na uwe kiziwi. We bwana we kadha kadha, sema nyinyi kuna watu jua wanafanyia husda. E bwana we mkeo katika wanenguaji wa JB hapo, hii husuda tu wanaona mimi nina faidi. Shehe, nenda siku moja kazuru uone mkeo buibui anaweka pembeni. Mtu mmoja lilimkuta hilo, limemkuta mtu mmoja hilo Maputo hii, sisemi mbali, lilimkuta hilo Maputo hii. Tusiendelee kipande hicho. Hubbuka shay'i yu'mika, mapenzi yako ya kupenda kitu fulani kuna kufanya uwe kipofu, wabitali uwe kila unaloambiwa usikie. Sawazayyana lahum shaitanu a'malahum, shaitani hudi hudi anatoa mistari. Shaitani amewanogeshea mambo yao hayo ya kuabudia nini? Jua. Wenyewe wanaona wako sawa sawa, wenyewe wanaona ni vyema. Kwa kuwa kawanogeshea nini? Fasaddahum ani sabil, hatimaye amewaziwia kwenye njia ya sawa sawa ambayo sisi tunatakiwa Waislamu mara 17 ujuban na nyinginezo za sunna kwa siku, zile za lazima mara 17 kwa kutwa. Tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ihdina sirata, kutwa moja mara 17 wajibu. Lazima muombe Mungu taufiki ukae katika njia ya sawa sawa. Fasaddahum ani sabil, hatimaye akawaziwia, akawawekea kikwazo, kwa sababu wanaona hili wanalolifanya silo, wenyewe wanaona ndio ndio. Kwa sababu hiyo basi njia iliyonyooka ya sawa sawa hawaipati. Sheitani kamaliza kazi. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha. Umeiona hiyo eh? Mfano shetani namna anavyotembea katika maungo ya watu na kuwatekenya tekenya ili mradi waache njia. Kamathali shaitani idh qala ikfur okfur. Leo unaona shetani anafanya kazi, ndugu na ndugu wanavunja udugu kwa sababu ya siasa. Vyama vya siasa vinawafanya wavunje udugu wao. Kazi ya nani hiyo? Ndugu na ndugu hawasemi kwa sababu ya mpira. Kamathali shaitani idh qala lilinsani falamma kafara. Ile ni dalili, sio kama anakuona bwana mimi sikutaki tena. Yaani wewe mwenyewe nafika wakati kama akisa sasa mimi kusema kweli ninachokifanya mbona sio? Basi ujue hapo sheitani kashakupiga simu. Mimi sikutaki, sio pona wewe. Qala inni bari'un minka inni akhafu Allah. Ai, Shetani toka lini akawa mcha Mungu? Mimi namuogopa Mungu bwana. Shetani kashakutia chaka. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabil fahum la yahtadun. Nuni ile ile ndio rawia. Hatimaye wao hawaongozeki tena, hawapo katika mstari. Maelezo haya talmihan, kwa ishara. Hudhudi anamtaka Mtume Suleiman afikishe dawa wapi? Saba. Hali mbaya sana. Kaenda kwetu ndani ndani huko kwa Wandengereko, kawakuta watu hapo kwenye mbuyu opu opu, wanongoa pai, wanongoa kunani, wanyamaunde, wasenzeu, ndio watu wanaabudu hapo katika mbuyu wa Ndengereko. Peleka dini huko. Kwa unawakuta wa Makonde, watani zangu, sababu gesi wenyewe wanaona wapo katika dini, utasikia tu na malimao, oh, na malimao. Wanaamini ndio dini, wasaidiwe hawa. Hakuna dini ya na malimao, dini hamna. Likongondela nini, si likongondela. Saidi atanambia baadaye. Alla yasjudu lillah qiraa, ala yasjudu lillah qiraa, alla na ala kiltahuma qiraa. Alla yasjudu lillah, kawaziwia nini? Eti wasimwabudu Allah wa kweli. Sawa sawa. Alladhi yukhrijul khaba'a, ndio Mungu wa kweli we. Alladhi yukhriju madha? Al-khaba'a, ambaye ndiye anayefichua. Hiyo khaba'a ni masdar, utakavyopita ni sawa. Imma itakuwa tanzilul masdari manzila tasmil fa'il, na imma itakuwa tanzilul masdari manzila tasmil maf'uli. Amka. Alladhi yukhrijul khaba'a, alladhi yudhhirul khabi'a, alladhi yukhrijul khaba'a, alladhi yudhhirul makhbu'a. Hiyo ni masdar kibala. Sasa inategemea utakavyofasiri, inakubali itakuwa tanzilul masdar, kwamba imewekwa masdari manzila tasmil fa'il. Tukifasiri hivyo, maana yake Allah ndiye anayevidhihirisha na kuvitoa vile vyenye kujificha, al-khabi. Na tukifasiri makhbu, vyenye kufichwa, kuna vitu vimefichwa katika ardhi na mbingu, anayevitoa hata tukaviona nani? Uko kuna mvua huko zimejificha juu, si ndio? Anayezitoa hata zikanyesha ni nani? Kule juu kuna nyota kule, hata ukitoka sasa hivi ukitoziona, lakini zipo kule zimejificha. Atakayezitoa usiku tukaziona ni nani? Kuna wakati mwezi unajificha, jua likajificha, anayetoa ni nani? Na ardhini mihogo, mahindi, mpunga unajificha huko chini, anayeutoa hata ukaonekana ni nani? Alladhi yukhrijul khabaa, Mola ambaye ndiye anayetoa na kudhihirisha vile vyenye kujificha, vile vyenye kufichwa, alkhabia au almakhbua. Wapi vinajificha vitu hivyo? Fi samawati wal ardh, katika mbingu na ardhi kuna vitu vimejificha. Inawezekana hapa chini kuna madini, atakayeyafanya yatoke yaonekane ni nani? Allah. Alladhi yukhrijul khabaa fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun. Sasa tukisoma kwa taa at-tahtiya al-fawqiyya, Wa ya'lamu ma tufuna ma, inakuwa ni iltifati sasa. Balagha, kuna iltifati kwa sababu angalia mwanzo ameanza na nini? Dhamirul ghaiba, alla yasjudu au alla tasjudu, alla yasjudu, si ndio hivyo eh? Akaenda akaenda mwisho akasemaje? Wa ya'lamu ma tufuna, ay wa ya'lamu ma tukhfuna fi qulubikum wa ma tu'linuna bi alsinatikum. Na huyo Allah ndiye ambaye anayeyajua yale mnayoyaficha ndani ya nyoyo zenu. Kila mmoja ana mpango wake. Tumekuja hapa, mwingine kaja kusikiliza darsa hasa yakinan, mwingine kaja kupoteza saumu. Kila mmoja na nia yake, innamal a'malu. Mwingine kaja kusoma, mwingine kaja kupoteza nini? Saumu. Mwingine kaja, kwani huyu Mziwanda ndio nani? Nataka nimuone kwanza anafananaje. Mwingine mimi namjua, lakini sasa leo nataka msikize anajua jui, kwa sababu yeye pia shehe. Si nasema kila siku, sio kila wala dhalina ami wala dhalina nyingine unauchuna kidogo. Sio kila anaenda chooni anaenda kujisaidia, mwingine kashaiba hela anaenda kuhesabu. Unajua watu wote wamekuja hapa, unajua wamekuja darasani, mwingine ana lake jambo. Mwingine kashatukanwa kwa anadaiwa nguo ya siku, kasema ngoja nikajipumzikie msikitini mimi. Kaja akakutana na darasa kalala hapa hapa naye yumo. Akufuata hili pamoja na kuwa kama hao ndo Mtume kasema hum qaumun la yashqa jalisuhum. Mungu atuongoze katika kheri. Sisahau kwenye ibada ili uvune thawabu. Dakika nyingi tupo hapa, inahitaji nini? Nia. Hii ni ibada. Usije kupoteza saumu, itapotea. Allahu la ilaha illa hu. Allah mwenyewe. Allah mwenyewe ni yule ambaye la ilaha nafiyatu liljinsi litaakidi madhmuni aljumla. Hakuna tena mola anayepaswa kuabudiwa kwa kweli na ibada ikawa sahihi illa hu. Kasrul habis an nafi wal ithbat, isipokuwa yeye tulazim, Mola mlezi wa kiti cha enzi kilicho bora na kitukufu. Yani arshi bora ni arshi ya nani? Ya Allah, ambaye kajieleza mwenyewe Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Kama Balqis bintu Sharahil ana arsh, farrahman subhanahu wa ta'ala lahu al-arshu al-azim. Qala, baada ya taarifa hiyo nzito Hudi kuieleza kutoka kwa nani? Kwa Balqis kule Saba, anamwambia Mtume Suleiman. Mtume Suleiman kaelewa, lakini wanasema laisa kullu nini ma yuqalu sahiha. Chukua somo kwa Mtume Suleiman, kaambiwa na chawa wake anayemwamini Hudi. Lakini nini alisema Mtume Suleiman? Aliamini 100 kwa 100. Alisemaje? Qala, Mtume Suleimani akasema sanandhuru. Sini inafanya kazi mbili, kwa watu wa sarfu ina kazi na kwa watu wa balagha ina kazi. Kwa watu wa sarfu inafanya kazi ya tanfis, kwa watu wa balagha inafanya kazi ya taakidi. Sanandhuru, hakika punde tu tutajionea wenyewe, hakika muda si mrefu tutaliona ili unalolisema wewe Hudi. Sawa sawa. Asadakta am kunta min alkadhibin, idrakul mufrad hiyo hivi idrakul mufrad. Asadakta, hivi itakuwa umenena kweli? Am kunta min alkadhibin, iltifatu min aljumlati alismiya ila aljumlati min aljumlati alfi'liya ila aljumlati alismiya. Imekuja kufanya kazi mbili hapo, lilmubalagha waliriayati tawafuqi alalfaz. Vinginevyo angesema asadakta am kadhabta fihi, ilikuwa hivyo tu, lakini kabadili asadakta Am kunta minal kadhibin. Sikiliza shuko hilo, jangusho kataka hiyo ko lilmubalagha waliriayati tawafuqil alfa. Qur'ani haijiji tu kama maneno ya deda. Hizo doti zinatakiwa ziangaliwe wakati unasoma. Hivi itakuwa wewe Hudhud umesema kweli au wewe umekuwa katika wale watu warongo warongo? Tunasimama hapa, idhhab bi kitabi hadha. Tunakwenda kusimama hapa, idhhab bi kitabi hadha. Mtume Suleimani anamrejesha tena Hudhud alikotoka. Nataka kujua taarifa uliyoleta. Idhhab bi kitabi hadha, peleka barua yangu hii, peleka. Wanaeleza baadhi ya wanavyoni barua ile tukitranslate kuileta katika Kiarabu ilikuwa imeandikwa min Abdillahi Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wassalam ila Balqis malikati Saba innahu bismillahir rahmanir rahim salamun ala man ittaba'a al-huda ittabi'ni ahdika ahdiki. Kwamba Mtume Suleiman alimwandikia barua, anataka kuona ukweli wa Hudhud na huyo mtu ni wa namna gani. Idhhab bikitabi hadha, peleka barua yangu hii, faalqih ilaihim, nenda kawatupie, kaiache kwao. Faalqih ilaihim, kaiache. Qiraa bisukun wa bilkasri qiraa. Faalqih, faalqihi qiraatan, faalqih, faalqihi qiraatan. Faalqih ilaihim, yani ila Balqis wa qaumih wa qaumiha, kaiache kwao barua hii. Thumma tawalla anhum, anamwambia nani? Hudhud, kisha ondoka. Wametofautiana wana wachuoni wa tafsiri, wengine katika neno hili baada ya kuifikisha thumma tawalla anhum, wamesema kwa maana geuka uondoke, rudi. Wengine anasema tawalla, geuka, waqtabi ila makani ma, alafu kajifiche mahala, subiria majibu. Wakati inasomwa barua wewe usiwepo hapo, kajifiche wasikuone. Sawa sawa. Lengo la Mtume Suleimani kumwambia hivi nini? Fandhur madha yarjiun, tusubiri majibu gani watakayorejesha baada ya kuisoma nini barua. Fandhur madha yarjiun, wataleta majibu gani? Ndio tunasimama hapo leo. Wallahu a'lam. Maswali matatu kama yapo, maswali matatu kama yapo, kama hamna tufanye dua. Naona hamna maswali, wameelewa sana. Naam, wewe mnajisikilizia.
Mimi swali langu ni la kiporo cha Alqalb pale kusema Nabii Suleimani amepewa fursa ya kuwatumia majini. Je, sisi na kuna watu wanasema wanafahamu kwamba wana muda aliruhusiwa au yeye aliruhusiwa kuruhusu nini?
Somo hilo ni pana sana, kuwatumia kuna namna nyingi. Walio wengi walichokataa kuoa majini. Wapo baadhi ikiwemo hata Shekhe Ibn Baz katika fatwa yake amesema inafaa kuwatumia majini kama una hakika utawapata. Lingekuwa jambo la kishirikina, Mungu asingeliruhusu kwa Mtume Suleimani lifanyike hilo.
Lakini ni nani? Majini, sio vizuru. Lakini ni nani? Sio vizuru, ni uchawi. Tunaposema majini, viumbe wa Mungu. Lakini wapo baadhi wanaochuoni wamekataa, wamesema hili halifai, sio ushirikina, lakini ni haramu. Kwa kuna ikhtilafu baina alulama, lakini kauli ya wengi anasema kama umezijua njia za kuwa mara, kwa sababu wanadamu wote wanao majini, kama una uwezo wa kuwatumia fi ghairi maasiya inafaa. Kama unao ujuzi wa kuwatumia fi ghairi, sio katika maasi, lakini ni nani? Majini. Ni nani? Sio utengeneze vidubuasha dubuasha vyako upate kuwatia wenzio homa. We mchawi kama wachawi wengine. Ni somo pana sana, limeelezwa na wanavyuoni wakubwa wakubwa, na kuna vitabu maalum wameandika wanawachuoni wakubwa. Hata Ibnul Qayyim kaandika kuhusiana na jambo hili, linahitaji wasa. Almuhimu ni jambo lina ikhtilafu. Mimi ninakubali fi ghairi maasia, unaweza ukawatumia, sababu ile ni ilmu. Ndio. Walharamu ma haramahu Allah, kuna dalili ya wazi Mtume au Qur'ani imekataza? Amna. Somo pana. Tukisema tukikaa hapa tutafika saa 9 kueleza somo hilo, na kuna wengine ndio jambo lao. E bwana we, narudia tena, majini. Sizungumzii vizuru na wala sizungumzii mambo ya kwenu ya mizimu. Ukaanza mimi sizungumzii hilo. Anatukana mara na mwanangu mmoja anasema mara anakuja jini anasema nataka fore sana, anataka Fanta. Mimi sipo huko. Mimi sipo huko. Au vibwengo. Mimi sizungumzii vibwengo. Na maalim.
Kama sijakosea katika tafsiri ya tamko alla au ala, jinsi ulivyopita umepita tafsiri ya kwamba eti. Kwa hiyo ili tamko eti naliona katika Kiswahili huja katika tafsiri tofauti, ikiwemo kutokuamini kitu. Sasa hapa sijajua imekuja kwa maana gani au inamaanisha nini.
Ikiwa tumepita kwa kupita kwa shadda Allah, ndio hiyo eti. Kwa hiyo eti inaweza ikaja katika maana ya kutoamini katika Kiswahili. Eti inakuja kwa maana ya mshangao. Eti wakati mwingine inakuja kwa maana ya nini? Na hii ndiyo maana yake. Lakini kama tutaisoma kwa takhfif, ala, kwa nini basi? Mnifahamu vizuri? Haya. Swali lingine kama lipo. Naam mzee.
Suala langu mimi shekhe ni kwamba barua inatoka kwa bwana mkubwa na inakwenda kwa bi mkubwa,
Ndio.
halafu ikatumika lugha ya ikhtifaji,
Lugha?
lugha ya ikhtifaji, maana faalqi, yani kumtupia.
Kwa maana kaiache, kaikabidhi. Swali la mzee, alichokiona barua inatoka kwa bwana mkubwa Mtume Suleiman, inakwenda kwa bi mkubwa, rais wa nchi. Lakini mbona lugha iliyokuja mbele inaonekana kama ni lugha ya kudharauliwa anayepelekewa, faalqi, yani kaitupe. Si ndio hivi mzee? Tulipita mara mbili, tulipita ala al-asli alafu tukapita ala al-maana. Kwa kanuni ya watu wa usuli, inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati lafdhi ala maana. Kwa hiyo dilalatan ala siyaqi, ukipita ala al-asli kaitupe, ukipita kwa kuzingatia siyaqi na mtiririko, maana yake basi kaiache, kaikabidhi kwao.
Ni lugha ya siyaki kwa mujibu wa mtiririko na katika maana kama ulivyosema, mina sayyidi ila sayyida faalqi, kaikabidhi kwao. Ukifasiri neno kwa neno utaipata maana hiyo, na tulipita mara ya kwanza kuonesha tulipita neno kwa neno, ambayo wenyewe watu usulu tafsiri wanaita tarjamatu lafdhia, ambayo hii hawaikubali kwenye Qur'ani ya neno kwa neno. Itafika mahala utakosa maana. Tarjama lafdhia ni bora ile tarjama siyaqia maanawia. Utakuwa umenielewa mzee au bado kidogo? Umenifahamu? Kwa hiyo maana bora hapo, nenda kaikabidhi kwao, kaiache kwao. Ina tahkir na ukakasi, rakaka au rukaka, Waarabu wanaita arrakaka au arrukaka, ukakasi. Ukifasiri kaitupe ina rakaka kidogo, lugha ya ukakasi si nzuri, inaonesha ndani yake kuna tahkir. Nadhani tumemaliza maswali eh? Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya Rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir allahumma lana wa li abaina ummahatina ajdadina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhawatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasabi wad-din. Allahumma rabbana nawwir hayatana wa barik arzaqana wakhtim lana bis-salihati a'malana wa hulla minna jami'al uqad ya rabbal alamin wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa sallallahu sallam wa baraka nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah. Nje ya darsa.